Huku masuala yakiibuka kuhusu bajeti ya kitaifa na utumizi wa fedha zinazokusanywa na serikali, msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango sasa anafichua kuwa kodi ya nyumba pamoja na kodi zingine zinazotozwa Wakenya hazipitii katika mikono yake.
Housing levy is one of those that doesn't go through my hands. Indeed, if you see levy somewhere, just know that it doesn't go through the COB. No. The moment you see levy, you know that one is on the side.
Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge ya utekelezwaji wa katiba, Nyakango alisema kuwa afisi yake imetekwa na kufanya kazi yake kuwa ngumu, huku akisema kuwa hakubaliwi kuangazia ripoti za madeni na fedha za maendeleo ya kiuchumi. Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba imeweka wazi kwamba suala hili linalemaza utendakazi wa afisi hiyo.
That you have noted that you are not allowed to report on some economic, did I say something like that?
Yes.
Page 7. Huh? Is it page 7? Yeah, page 7. You are not allowed, section 9(4) of the Act should be amended to allow the COB to report on all facets of budget implementation as envisaged in the Constitution. Under the existing provision, the COB is barred from reporting on economic development and outlook, including revenue, grants, loan forecast, and receipts. So it means that when we are building SGR, which is an economic development project, you are not allowed to report that. Then why is this office there if they cannot tell us how we spend money on economic development?
It's lawful and it needs to be paid. And I go ahead and sign the requisition. Immediately the money lands in the spending account. They now decide that I'm no longer in the picture and they decide to pick other payees. So this is a problem that has been ongoing for a long time and for which even other committees, both in Senate and National Assembly, have empathized with. And a solution is being sought whereby my requisitions will be linked to the CBK so that the moment I press approved, it is approved all the way to the payment.
Aidha, Nyakango alisema kuwa anahofia maisha yake kutokana na sakata iliyomkumba miezi 9 iliyopita baada ya kutuhumiwa na kesi ya ufisadi, akisema kuwa licha ya afisi yake kulindwa kikatiba, madhila yaliyomkumba bado yanamwogopesha.
Allowed you to speak. You're out of order.
Madam Chair, sometimes I feel unsafe, but to the extent that the same law has protected me, I feel safe.
Brian Amwai, K24.